Kampuni ya Ndege Tanzania ATCL jijini Dar es Salaam imezindua rasmi program tumizi ya Air Tanzania, yani Air Tanzania App, ambayo imeambatana na uzinduzi wa kampeni ya Appy Skies, kampeni itakayowazawadia wateja wake wanaotumia program tumizi hiyo punguzo maalum kwenye msimu huu wa sikukuu. Akizungumza katika uzinduzi huo, mgeni rasmi katika tukio hilo Ndugu Mussa Mbura, ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA, amesema uzinduzi wa Air Tanzania App ni mwendelezo wa Air Tanzania katika matumizi ya teknolojia kwenye utoaji wa huduma zao.
Kwa hiyo uzinduzi wa Air Tanzania App leo ni mwendelezo wa Air Tanzania katika kutumia teknolojia katika kutoa huduma zao. Air Tanzania App itasaidia wateja kupata huduma mbalimbali ikiwemo tiketi, mizigo na kupanga safari zao kwa kupitia simu zao za mkononi. Kwa sababu ulimwengu wa sasa ni wa kiteknolojia, basi huduma zao nyingi waziweke kwenye teknolojia hiyo ya TEHAMA, na hasa kuanzisha hizi application mbalimbali ambazo zitawasaidia watumiaji wa hizi app ambazo wanazitengeneza.
Dimandi za maisha sasa hivi zimepunguza hiyo mtu kuwa na kwenda sijui ofisini kukata tiketi, anatumia muda wake kwenda. Kwa hiyo hii sasa inamfanya yeye popote alipo muda wowote anaohitaji, anapokuwa na mahitaji ya huduma zetu, kujihudumia mwenyewe. Mpaka hapo kwa kweli anapokuwa na ulazima sana wa kusema kwamba aende ofisini, lakini hatuoni ulazima huo.
Kwa hiyo kufikia hatua hii ya kuwa na app yake ni jambo la kujivunia na jambo la kufurahia, kwa sababu huduma zinaongeza ubora. Sasa wananchi wataweza kufikia huduma za tiketi kwa urahisi zaidi, wataweza kupata vipunguzo, wataweza kupata nyongeza ya huduma mbalimbali kupitia app hiyo. Hili ni jambo la kujivunia. Shirika letu linakwenda kukaa katika mkao wa shughuli hizi za ndege kimataifa kweli kweli.
Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa updates zaidi. Jina langu ni Naila Shomari.
Shoprite.